Hapa mimi.
NILIWAAMBIA Yanga na surprise yao.
Ehe.
You know?
Sawa.
Vipi?
Tumeiona.
Surprise niliwaambia. Sawa.
Ulituambia kwamba una surprise.
Huu ni mji wa Alhaji Mbogo Maji, sawa? Ukija hapa lazima uje kwa heshima, sawa? Hajai kuja klabu yoyote kubwa kwa Tanzania hapa Highland Estate. Niliwaambia Yanga waje kwa heshima. Huu ni mji wa Alhaji. Sawa? Ukiingia hata kwenye page yetu ya Instagram, kunaona pale kuna kitu kimoja tumekiweka, yule ndo mtu mwenye mji wake. Wakikiona waambie, sawa? Kwa hiyo hawakuja kwa heshima, wamekipata walichokitaka. Sawa? Tuliwaambia sisi hatuendi uwanjani kwa record. Sisi tunaenda kutumikia dakika 90. Sawa?
Sawa, niambie Peter Andrew, umeshuhudia dakika 90 za namna gani?
Zilikuwa nzuri. Yanga alikuja kwa kujiamini kwa sababu timu kubwa, lakini sisi tuliwaheshimu. Lakini makosa yao tumewaadhibu. Mimi nilikwambia tangu siku ya kwanza wanakuja Highland Estate. Kuna viwanja vingi, lakini Sokoine ni uwanja ambao tunatumia kwa mechi zingine, lakini tulitaka mechi yetu tucheze nyumbani. Tuko katika hali ambayo sio nzuri, tulitaka kupambana, tumepambana, tumepata point. Niliwaambia Yanga na surprise yao. Sisi hatuheshimu unbeaten, sisi tunaheshimu wao watakavyocheza na sisi. Hawakutuheshimu.
Hajaheshimu vipi na wamecheza mpira tumeona?
Walikuja kwa namna ambayo niseme wazi tu kwamba wao walikuwa na rekodi zao, wanajiona timu kubwa. Sisi tulikuwa tunahitaji ushindi kwa namna yoyote. Tumefunga magoli ambayo yako clear tofauti na bao lao. Nawaambia wanaoniangalia wakaangalia bao la Yanga walofunga leo. Afu wao watajaji. Sisi hatujaji ilikuwaje. Lakini sisi tumefunga mabao ambayo clear kabisa. Niwapongeza wachezaji wangu, tulizungumza sana, tukasema hatuna haja tupambane. Tumepambana, tumepata pointi tatu zimetusogeza juu. Hiki ndio kitu ambacho tulikuwa tunahitaji. Nawapongeza watu wote ambao waliungana sisi kutafuta ushindi huu.
Kwa hiyo ndo alama tatu ndo surprise ambayo leo umewachia Yanga, lakini pia mmewafurahisha wanaihefu.
Ndio ilikuwa zawadi yao. Wamenungunika sana kwa matokeo mabovu ambayo tulikuwa tunapata. Kumfunga mtu kama Yanga, unafurahia pointi tatu, unafurahia kuvunja rekodi yao, unafurahia kuwaambia kwamba wanapocheza na kila timu waheshimu, wasiende kifua mbele kwamba kuona kila mtu ni underdog kwenye soka. Nilikupa mfano, sawa? Leicester City ameanza ligi kuu ya Uingereza yuko chini, mtafuta sasa hivi yuko wapi? Sawa. Kwa hiyo Yanga wakicheza wakitaka ubingwa waende na heshima kwa kila timu wanakutana nao.
Sehemu gani Yanga?
Tuseme sisi tulitambua ukubwa wao, kwa hiyo tulicheza kwa nidhamu. Hiko ndio ambacho tuliwawini, ndio maana umeona tulikuwa na nidhamu kubwa sana. Tulivyofungwa hatukurudi chini. Tulizungumza kwamba hata tukitanguliwa tusikate tamaa kwa sababu tuko nyumbani. Sisi tunajua goli lipi linapokea haraka, goli lipi linachelewa, sisi tunajua uwanja wa kwetu.
Sawa bana, niambie kuhusiana na nyota wa mchezo wa leo, nampa nani?
Nyota ya mchezo wa leo mimi moja kwa moja nampa Rafael Daud Loti.
Kwa nini?
Ndio mtu ambaye kwenye eneo la kiungo zimefanyika sababu ngapi katika eneo la kiungo? Loti ya kutoka, Loti ana uwezo mkubwa, labda watu hawakujua Loti ndio alikuwa anabeba timu leo. Kwangu mimi maestro wangu Rafael Daud Loti. Maestro, mimi namtaka maestro. Sawa.
Sawa, na hesabu magoli yote matatu ambayo amefungwa leo katika uwanja huu hapa. Lipi goli bora kwako?
Goli langu bora la muda wote la Never Tigere, kwa sababu mchezo wote uliopita dhidi ya Coastal Union nisema tu ilitokea shida kutoonyeshwa. Alifunga bao la foul kama vile. Alifunga bao la foul likakaa. Kwa watu walimwambia Never imekuja nyingine. Jana kwenye mazoezi ali practice mipira foul zaidi ya 10, alifunga 4. Leo imetokea kafunga. Kwa hiyo wasiomjua Never kwenye dead ball anakuadhibu kwa kuadhibu. Kwa hiyo amna kingine, niwapongeze sana wachezaji wangu, tulizungumza. Hakuna kukata tamaa. Yanga ni timu kama timu zingine, wanafungika. Ndio hicho ambacho tumekipata. Ushindi huu umetupa nguvu, tunaenda kucheza away, tunaondoka leo hii. Sawa.
Leo hii mnaondoka.
Tunaondoka tunaenda kucheza na Kagera Sugar.
Kwa furaha hiyo, ratiba ilikuwa hivyo au?
Tuna mechi Ijumaa, leo Jumanne. Tubaki Mbarali, tuna shida gani? Kwa lazima tusafiri twende Mwanza, tunacheza na Kagera, ni timu ngumu lakini sisi tunaenda kupambania alama Mwanza. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekifurahia, ushindi huu unatupa nguvu, tunakwenda.
Gari limewaka la Ihefu.
Of course watu nilikwambia watu wanasikitika kwa nini tunakosa matokeo kwa sababu ya timu tulikuwa nayo. Lakini tumepata. Kwa hiyo niliwaambia wasiwe na haraka kwa sababu unaweza kuanza vibaya ukamaliza vizuri. Hakuna ushindi mzuri kama kumfunga mtu ambaye yuko juu, wewe uko chini. Kwa hiyo kuna encourage fulani inakupa, ibaki mechi moja raundi ya kwanza ishe, tunaenda kupambana kabla mzunguko wa pili. Naamini nilikwambia sisi tutapambana, timu yetu kae sehemu nzuri, na huu ushindi ni moja wapo wa sehemu nzuri ya timu yetu.
Kila la heri.
Asante.
Hello Tanzania, kwa mahitaji ya vifaa vya michezo, karibuni Merere Sportswear.
Hivi unayo habari kwamba wewe unayo stahiki yako kubwa na ya msingi kabisa? Njoo nikuhabarishe. Yes, stahiki yako ni kupendeza kwenye kile ambacho unakiamini. Hapa Merere Sportswear Kariakoo tunavyo vitu vingi ambavyo vitakufanya wewe upendeze. Cha kwanza ni jezi. Yes, ile jezi ya timu yako pendwa kabisa ambayo unaikubali.
Zipo za home and away kwa maana za nyumbani na za ugenini. Haijatosha, zipo jezi tofauti tofauti za taifa na za klabu. Sio hivyo tu, hicho ni cha mtoto, hiyo ni 9. 10, tunayo mipira mikali kabisa original. Ewe mwanamichezo ambaye unahitaji kununua mpira, hautapotea ukija hapa Merere Sportswear. Lakini kubwa zaidi ni kwamba zipo jezi za set. Unahitaji kuanzisha timu yako na hauna jezi, basi hapa tunakupa jezi ya timu yako pendwa kwa ile rangi ambayo unahitaji. Hatujakuwa kwenye football pekee, zipo jezi za basketball ambazo zinakufaa ewe ambao unafurahi na unaupenda mchezo wa basketball ama kikapu. Sisi tunakupa kile ambacho unakistahili. Karibu Kariakoo, mtaa wa Mafia jirani ama mkabala na jengo la TTCL, tukuhudumie, kwani tuko vizuri na tumejizatiti. Tuna print pia jezi, tukikuzia tunaandika jina ambalo unalihitaji, la kwako, la mpenzi wako, ama la mchezaji pendwa ambaye unahisi tukiandika hapo mambo yatakuwa bulbul.
Hapa tuna jezi za vilabu, jezi za mataifa, jezi za seti zenye ubora wa kuchezea ligi kuu ya Tanzania. Tunazo jezi za mpira wa kikapu, yani basketball. Karibuni sana Merere Sportswear.
Oh, in! Wow.